Tulianzisha mfumo mpya wa elimu ambayo inaitwa CBC, sasa imekuwa CBET. Na hiyo mpango tulifanya transition ya kwanza miaka 3 iliyopita kutoka primary school mpaka junior school. Sasa mwaka huu ni mwaka wa pili ama awamu ya pili ya kufanya transition ya CBC kutoka junior school mpaka senior school. The first cohort of our young men and women going to senior school is going to happen in January. It is a most consequential transition in Kenya because it is part of the transition of our education reform process that now is going to give us a new way of our students progressing with their education. So a most consequential exercise is underway in Kenya. 1.1 million children in Kenya will be transitioning from junior school to senior school in January. I want to assure parents across the Republic of Kenya and all other stakeholders that we have made adequate arrangements. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Hakuna mtoto hata moja atakosa nafasi ya kwenda katika shule ya senior school ama secondary school ikifika Januari. Tuko na nafasi ya kutosha. Pale nyuma niliwaeleza tumeajiri waalimu, kufikia Januari itakuwa waalimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tutakamilisha mahabara ama laboratories 1,600 kufikia mwezi wa tatu mwaka huu. Na vile vile tumehakikisha ya kwamba ile capitation ambayo serikali tunatoa 22,000 kwa kila mwanafunzi, tayari serikali tumetoa 44 billion shillings this week to make sure that the transition in January is going to be smooth. There will be resources in our schools. Pesa itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni, pesa ya kuwasomesha. And therefore I want to tell those people who are introducing small politics and unnecessary propaganda into the education of our children, I am telling them to keep off our children. Watu ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo, madalali wa siasa ya bure, wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana. Mimi nataka niwaeleze watafute mahali ingine ya kupeleka siasa, wawachane na watoto ya Kenya. Watoto wa Kenya wote 1,130,000 wote watapata nafasi ya kwenda katika shule ya senior school Januari. Tumetoa pesa kama serikali bilioni 44. Pesa hiyo itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni, na hakuna pesa imepunguzwa ya kusomesha watoto wetu. Hawa watu wanaongea ongea hapa, nimesikia wanajaribu kuongea, wapeleke siasa mbali. Sijui kama tunaelewana. Wawachane na watoto ya Kenya. Watoto wa Kenya ni watoto wetu, and tumefanya reform ya kutosha. Tumeajiri the largest number of teacher recruitment in Kenya's history. We have built the largest number of classrooms. Tumehakikisha ya kwamba ile confusion ilikuwa kwa CBC tumeirekebisha. We are undertaking a most consequential transition in January from junior school to secondary school. And I want to tell small politicians with their small politics to keep off our children. Nyinyi mnanielewa jameni? Yes.
Tunaelewana? Hawa watu lazima niwakemee kwa sababu ni watu wako na siasa bure. Nyinyi mnanielewa jameni? So tunataka tushirikiane hivyo, tunataka tutembee pamoja namna hiyo, ndio Kenya iweze kusonga mbele.